Bwana, maswali yamekuwa mengi sana kuhusiana na kinachoendelea ndani ya klabu ya Yanga ndani ya michezo mitatu hivi ambayo wamecheza. Inaonekana sio Yanga ile ambayo watu wengi walikuwa wakiiona kwa msimu huu mwanzoni, lakini pia kabla ya kwenda kwenye ile break ya AFCON ambayo imerejea kwa sasa. Jana Yanga wameshinda ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Mashujaa FC kutoka Kigoma, lakini pia walidraw na Kagera Sugar, lakini pia walishinda goli 1 dhidi ya Dodoma Jiji. Yote hiyo ikiwa ni michezo mitatu ya hivi karibuni. Sasa swali limekuwa ni nini kinachoendelea ndani ya klabu ya Yanga, ukiachana na uchovu wa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakitumika kwenye mashindano mbalimbali ya AFCON, lakini pia imani yangu na tafsiri yangu halisi ya kinachoendelea Yanga, na nimewahi kukizungumza, ni kuhusiana na kuendelea kuondoka kwa filosofi ya aliyewahi kuwa kocha wa Yanga Nabi, na sasa inakwenda kuingia filosofi mpya ya kocha mpya wa Yanga, nikiwa na maana ya Miguel Gamondi. Tukubali tukatae, tukubali, lakini lazima tuongee ukweli kwamba mwaka mmoja wa hivi karibuni, msimu huu, kocha wa Yanga Miguel Gamondi amekuwa akiwa hana kazi kubwa sana, kwa sababu yote ambayo yanafanywa na wachezaji ni mambo ambayo yalifanywa na kocha wa zamani wa timu hiyo Nasreddine Nabi. Sasa swali lilikuwa ni lini tutaanza kuona kikosi, tutaanza kuona mbinu, tutaanza kuona soka na kocha mpya wa Yanga Miguel Gamondi. Nadhani kwa sasa ndio muda sahihi wa kuanza kushuhudia soka la Gamondi. Kwa hiyo yale yote ambayo tunayashuhudia, mimi naamini ni plani za kocha, ni mipango ya kocha na ni matengenezo ya kocha ya kuweka sasa vinasaba vyake kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo sina wasiwasi kwa sababu najua anapandikiza vitu vyake, na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanatumika na Nasreddine Nabi kama kina Mayele, kina Aucho, kina Juma hawapo. Kwa hiyo lazima kocha aanze kutoa kidogo kidogo mbinu za kwake zianze kuonekana kwenye michezo. Tumeanza kuziona, ni ngumu kuanza kupambana hivyo, lakini naamini ipo siku tutaanza kushuhudia mbinu za Gamondi. Kinachoendelea Yanga kwa mtazamo wangu ni kuondoka kwa filosofi za Nabi na kuanza kupenyezwa kwa filosofi za Gamondi.